Moja kwa moja tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo familia ya watoto wawili waliokufa maji huko mjini Thika wanaitaka hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya mwakilishi wa wodi aliyeidhinisha kuchimbwa kwa mitaro kati ya maji katika eneo hilo ambayo ilisababisha vifo vya watoto hao wawili. Watoto hao walifariki baada ya kuanguka ndani ya mtaro huo. Mashirima Kapombe basi na maelezo zaidi.
Picha za watoto wawili ambao hadi jana wazazi wao walikuwa na matumaini kwamba watakuwa na kuwa watu watakaoibadilisha jamii. Lakini matumaini hayo yalizimwa baada ya kupata habari kuwa watoto hao wameaga dunia.
Hii nilijua tu alipoanguka, lakini nilienda kumuokoa nikakuta kama ameaga.
Kwa mahali ninafanya kazi, nikapigiwa simu nikaambiwa watoto wangu wameanguka kwa maji. Nikapewa gari nikaenda mpaka penye walikuwa, nikapata mmoja ameshaenda.
Majirani katika mtaa wa Ngoigwa wamesalia kuwafariji wenzao. Hata hivyo, mtaro wa maji uliotarajiwa kuokoa hali katika msimu huu wa mvua ya vuli umegeuka na kuwa wa mauti.
Mtaro iko na karibu miezi 3 kabla ya mvua kunyesha ndio alichimba. Kuna kama miezi 2-3 hivi. Ilikuwa inachimbwa itoe iwe drainage ya hii maji. Lakini hata mvua inyesha hakuna drainage amefanya, ni kuchimba tu na kuachilia.
MCA wetu ambaye ni Ken Tams, namuomba kwa huruma zake Mungu amsaidie aweze kutusaidia kuondoa haya maji, kuchimba huu mtaro mpaka waelekeze maji ifike mtoni, ili kama ingekuwa ni mtaro mtoto wetu angeaga, lakini kwa sababu ni mtaro na imezuia maji, kwa sababu hakuna penye inaweza elekea, inaendelea kupaili, inaendelea kuongezeka.
Mtaro wa maji uliobeba mawimbi ya majonzi ulikuwa wa futi 8 na upana wa futi 3 na unadaiwa kuidhinishwa na mwakilishi Kennedy Mwangi kabla ya mvua ya El Nino kuanza kwa minajili ya kuelekeza maji kwingineko ili yasifurike mjini. Hata hivyo, sasa wenyeji wa Thika wanataka mtaro huo uondolewe.
Na huyo mwenye alichimba achukuliwe hatua juu alichimba tu akaacha hivyo, hata mtu mwingine akipita tu usiku anaweza anguka.
Familia hizi zikisubiri haki, Ian Gatiu na Branton Kimani wataingia kwenye kumbukumbu ya watu waliokatizwa maisha na mvua ya vuli iliyogeuka kuwa karaha mwaka huu wa 2015. Mashirima Kapombe, KTN News.